Mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi.
Siku ya jana limefanyika tukio kubwa kinoma noma, ilikuwa ni sherehe ya ndoa ya Eliud na mke wake anaitwa Beatrice, ila yeye mwenyewe anapenda kumuita Bite. So Dar es Salaam jana ilisimama kwa ajili ya tukio hilo. Ndoa ilifungwa mkoani kwa wazazi wa mwanamke. I think ilikuwa ni kati ya Arusha au Moshi, kitu kama hicho. Mastaa wachache walijitokeza kumsindikiza kwenda kumpa support kama Lamata, Kiredio na wengine walikuwa wachache sana, lakini jana ilikuwa ni tukio ambalo la kuwakutanisha marafiki zake wote wa Dar es Salaam, watu ambao wanafanya nao kazi. Tukio lilikuwa kubwa kinoma noma, mastaa wengi walihudhuria. Mmoja kati ya watu ambao walifanya sherehe iwe kubwa ni mastaa wa Jua Kali. Ilikuwa pambe kinoma noma. Sasa hapa nitakupitisha kwenye vihoja ambavyo vimefanyika na mastaa wa Jua Kali. Kama unavyojua hawa watu bwana, Lamata Village Entertainment wana vitu vyao, yani linapokuja swala zima la sherehe, lazima sherehe iwe pambe. Sasa kwanza picha linaanza, rangi ya nguo ambazo zilichaguliwa kwenye tukio hilo ilikuwa ni njano. Unafahamu Eliud kipindi ambacho alikuwa anatoka toka alikuwa anatumia suti zenye rangi ya njano, anasema kwamba zilikuwa zinamtoa na rangi yake nyeusi, ilikuwa kama comedy. Sasa wakaamua kutumia version ya hiyo suti ambayo alikuwa anaivaa ilikuwa ni njano, kitu ambacho hatujakiona kwenye sherehe nyingi ikifanyika. So waliamua kwanza kutupiga na hili tukio hapa, tulikula za kichwa kinoma noma. Lakini ukiachana na tukio hilo, kuna miwani ambazo zilivaliwa na mastaa wa kike wa Jua Kali. E bana, unajua kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavizungumzia unatamani kucheka wewe mwenyewe kwa tukio ambalo unaliona. Unaziona hizi miwani hizi miwani ukipita kwenye page ya Irene Uwoya kama utakutana nazo. Sasa sifahamu kama walienda kuwazima kwa Irene Uwoya au waliandaza kwao. Unaona miwani zipo na staili tofauti tofauti za ajabu kweli kweli. Mwingine kavaa miwani kama saa, wengine kama miwani haina jicho moja, kama ubi mkubwa ambaye anakuja hapo, unaona staili yake ya miwani namna ambavyo inaonekana. So ilikuwa ni staili fulani hivi ya kicomedy, kwa sababu Eliud ni mtu wa comedy kama ambavyo mnafahamu. Naona Bibi wa Star akavaa miwani yenye nyota. Jamani jamani, jana ilikuwa siku ambayo una enjoy kuona tukio lakini unacheka pia, una furaha. Nimeiona miwani ya Lamata pia ilikuwa jamani, ilikuwa noma sana. So ukiachana na hili tukio la miwani, kwanza kabla sijaendelea nikuonyeshe na miwani ya Shaboko na huyu anaitwa nani huyu bwana, eti jina lake linanitoka. Unaweza ukaona miwani ambazo wamezivaa zina version ya dola pia. Bana, ni noma sana. Unaweza ukaona namna ambavyo matukio yalikuwa ya mieyusho pia. Lakini ukiachana na hiyo tukio, kuna hii video ambayo niliiona, jamani jamani, Love Jua Kali, kuna namna nadhani jina yake nimelikumbuka hapa, alivaa gauni ambalo lilimbana sana. Unajua mwili wake ni mkubwa. Sasa gauni ambalo lilivaa, sasa sijui alikosana na fundi, unajua labda fundi alimshonesha nguo wakati siku imebaki moja. Unaona ilikuwa halijamfit, yani kuna namna ilikuwa linambana kinoma noma. Nadhani alikuwa hayupo hata comfortable kutembea vizuri. Unaweza kuona limembana kuanzia chini mpaka juu. So kilikuwa ni kihoja ambacho nimekishuhudia, yani nikasema Mungu wangu, sasa Love hili gauni inakuwaje, atapumua vizuri kweli? Kuna video nilikuwa nataka nikuonyeshe vizuri hapa ambayo alikuwa anaonekana amekaa kabisa, yani kashindwa kutembea, kashindwa hata kusimama vizuri, namna ambavyo gauni lilimbana. Yani bana, jana ilikuwa ni vioja kweli kweli. Nadhani ile video ni hapa baada ya kuiangalia vizuri. So unaweza ukaona namna ambavyo gauni lilimbana kweli kweli Love Jua Kali, yani kashindwa hata kusimama, kashindwa hata kutembea. Sasa utafanyaje? Labda ilikuwa ana seli nyingine ya kuvaa kwa sababu ilikuwa ndo seli ndo hiyo, lakini unaweza ukaona maskini, yani sidhani kama alikuwa hata anapumua vizuri ile gauni ambayo lilivaa. Nadhani baada ya kurudi nyumbani kwake atakuwa alichoka sana Love Jua Kali. Lakini kuna tukio lingine ambalo nililiona ambalo liliwafurahisha watu wengi kinoma noma, ni namna ambavyo boys wa familia Lamata Village Entertainment walivyokuwa wanacheza staili za ajabu na Eliud mwenyewe. Sasa sijui ilikuwa ni staili za aina gani hizi jamani. Yaani jana ilikuwa ni sherehe lakini ilikuwa ni vituko pia. Tulishuhudia comedy kinoma noma yani.
Nadhani umeliona ilo tukio namna ambavyo walikuwa wanacheza wote kwa pamoja. So unaweza pia ukaangalia hawa mastaa wa kike wa Jua Kali waliingia na ile style ambayo ipo on trending sasa hivi, yani wanakuwa wanajipanga mstari then wanaanza kuzungumza kwamba mimi sio mwenye tukio, mwenye tukio yuko nyuma, mimi sio mwenye nini, mwenye nini yuko nyuma. Kama hii video walikuwa wameingia kwa style hiyo ili kuleta tofauti kidogo kwenye sherehe yao.
Bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa baharusi, mimi ni dada wa baharusi.
Mimi sio mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi. Mimi si mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi. Mimi sio mama mlezi wa bwana harusi, bali mimi ni dada wa bi harusi wa bwana harusi.
Mimi sio mama wa bwana harusi, mimi ni shangazi wa bwana harusi. Mimi sio mama wa bwana harusi, mimi ni shangazi wa bwana harusi.
Mimi aka sio mama wa bwana harusi, mimi ni shangazi yake bwana harusi.
Mimi sio mama wa bwana harusi, mimi ni kashangazi ka bwana harusi.
Mimi ni dada wa bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni lishangazi la bwana harusi.
Mimi ndio mama mlezi wa bwana harusi wa Dar es Salaam.
So unaona matukio namna ambavyo yalikuwa kwenye tukio, vihoja ambavyo vilitokea kwenye sherehe hii, lakini naona Eliud kwa upande wake alipendeza. Sijaona kuleta zile mbwembe mbwembe kama ambavyo waga anaziletaga kwenye matukio ya wenzake. So jana kidogo alikuwa serious, lakini nataka nikupitishe tu kwenye peji ya Irene Uwoya uziangalie hizi miwani ambazo nilikuonyesha kwa mara ya kwanza kwamba hizi miwani wameziazima kwa Irene Uwoya au inakuwaje, kwa sababu zinafanana kabisa yani. Ngoja nikupitishe hapa utaiona. Kama hii nadhani umeiona ambayo alivaa, sijui ni mdada gani nimemsahau hapa, lakini ukiachana na hiyo kuna miwani nyingine ambayo nitakuonyesha hapa ambayo imeonekana kwenye tukio lile. Hii pia imeonekana imevaliwa. Ukiachana na hii kuna nyingine pia ambayo nimeiona kwenye tukio lile. Hii kavaa Shaboko, kavaa na Lavu Jua Kali. So unaweza ukaona, so sidhani, sisemi kama wameazima, lakini labda wametoa muundo kwa Irene Uwoya, version hizi wamezitoa kwake kwa sababu yeye ndo ambaye ameanza kuzivaa kawa na pigwa mawe sana kwenye mitandao ya kijamii. So lile ni moja kati ya tukio ambalo limenishangaza sana, zile staili zao za miwani. Kusema kweli zimenifurahisha pia namna ambavyo zilikuwa za kinyama sana. Biwastada akajivalia miwani yake ya nyota. So ni moja kati ya tukio ambalo limekuwa kubwa sana kwenye hiyo sherehe ya Eliud na mke wake Beatrice ambaye mwenyewe anapenda kumuita Bite. Hivyo ni baadhi tu ya vioja ambavyo vimefanyika nimekuletea siku ya leo hapa. So make sure subscribe and turn on notification ili uwe kwanza kupata habari ambazo tunaweka hapa. Kisha niambie ni tukio gani ambalo limekufurahisha zaidi kwenye hii sherehe ya Eliud na Beatrice.